Kwanza sheria inatutaka au taratibu zinatutaka kwamba tuwe na kuanzishwa kwa mamlaka ya mji mdogo kuwepo na kata tatu,
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na wasaidizi watapitisha.
lakini mwongozo huo huo umetukubalia sisi kwa maana ya Nyamongo kuanzisha kata ya tatu, na kwa sababu mwongozo umetukubalia kuanzisha kata nyingine ya tatu, hakuna sababu yoyote ya kuzuia mpango wa kuanzisha mji mdogo kuendelea, hata kama kata hiyo haijaanzishwa, kwa sababu sisi kama halmashauri tumesharidhia
Naomba nijibu swali la mjumbe. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kupokea kujibu maswali ya papo kwa papo.
Wa idara za
hiyo kata ya tatu kuanzishwa.
Uanzishwaji wa maeneo mapya ya utawala unaanzia ngazi ya chini.
sisi madiwani
Vile vikao vya ngazi ya chini vinapitisha, vikipitisha inaenda ngazi ya juu.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa mfano kijiji kama kimepitisha itaenda ngazi ya kata.
Na wasaidizi watapitisha.
Kwa hiyo ODC na yenyewe itapitisha, itapeleka ngazi ya halmashauri.
Naomba nijibu swali la mjumbe.
Baada ya kupitisha kwenye vikao hivyo, tutapitisha kwenye vikao vya halmashauri, mathalani kamati ya fedha, na kamati ya fedha itapitisha na mapendekezo yake.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Baada ya kamati ya fedha itaenda kwenye baraza kama hili, na baraza litazungumza, litaweka
Kupokea kujibu maswali ya papo kwa papo.
Wa
mapendekezo yake. Kwa hiyo mapendekezo ambalo baraza litapitisha sasa hivi
sisi madiwani wawakilishi
ndio yatakayoenda kwenye DCC. Baada ya kutoka kwenye DCC yataenda RCC. Kwa msingi huo basi, hiki ni kikao ambacho ni cha kusaidia kuendeleza, kuboresha yale yaliyoanzia ngazi za chini.
Majira yako sasa, naomba
Ni kweli ziko kata tano. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba baraza hili kwa sababu uthibitisho huko kwamba tumeomba kuwa mamlaka ya mji mdogo wa Sirari na hakuna sababu yoyote ya msingi ya kutuzuia sisi tusipate mamlaka hiyo. Wataalamu hawa siku zote wanafahamu kwamba tunawasilisha hiyo hoja mara kwa mara, tunaambiwa subiri, subiri, tutaliweka katika utaratibu wa ajenda.
Swali la papo kwa papo ni Mheshimiwa John Bosco Busiro, diwani.
Kuna uhitaji mkubwa wa kupandisha hadhi ya mji wa Sirari, lakini pia kupandisha hadhi ya mji wa Nyamongo.
Pia na uzoefu
Kwa mfano sehemu ya Sirari wanayo ahadi ya Mheshimiwa Mzee Pinda wakati akiwa waziri mkuu mwaka 2011. Nilitembelea Sirari nikapata dokumenti ile na nilikuwa nikikumbushwa na viongozi mara kwa mara.
Haikishe shughuli zote zilizo kwenye kata, anawasiliana na mheshimiwa.
Kwa hiyo kuna ahadi ya mwaka 2011, lakini mwaka 2020 wakati mimi nagombea ubunge, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa alikuja hapa. Nakumbuka tulifanya mkutano Nyamongo, ilikuwa asubuhi, tukafanya mkutano mchana Tarime mjini. Nyamongo alitamka hiyo ahadi kwamba atapandisha hadhi ya mji wa Nyamongo, lakini pia alitamka Tarime mjini kwamba atapandisha hadhi Sirari kuwa mamlaka ya mji na Nyamongo kuwa mamlaka ya mji.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sasa na nimeshawahi kupata swali bungeni na nikapata majibu ya serikali.
Na wasaidizi watapitisha.
Mchakato huo huko nyuma uliwahi kuendelea ukaja ukafika kwenye ngazi ya wilaya.
Naomba nijibu swali la mjumbe.
Walitakiwa ule mchakato wakapewa maelekezo waliokuwepo wenzangu wakati huo.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mimi sikuwepo, na hii halmashauri ilikuwa inaongozwa na Chadema na mbunge ilikuwa na Chadema, wakapewa maagizo wakati ule kwamba kuna mambo ya kuzingatia. Kwanza kuna maelekezo yamekuja serikali. Moja, ili uwe na mamlaka ya mji inabidi uwe na kata zisiwe chini ya tatu.
Kupokea kujibu maswali ya papo kwa papo.
Nyamongo ina kata mbili kwa maana ya Kemambo na Matongo. Kwenye maombi ambayo tumepewa ya kuongeza baadhi ya maeneo ya kiutawala, Kemambo na Matongo wamekubaliana kumega baadhi ya eneo ili wapate angalau kata tatu.
wa idara za sisi madiwani wawakilishi
Wakipata kata tatu, kitakachofuata sasa ni kwenda kuomba maombi, kuanzisha mchakato wa maombi ili sasa tupeleke mamlaka ya juu ambayo ina uwezo wa mwisho kusema kwamba tunawapa mamlaka ya mji au hatuwapi mamlaka ya mji. Lakini kwa upande wa Sirari wanazo kata tano, kwa maana kata ya Lekicheri, kata ya Sirari, kata ya Bwitiro, kata ya Pemba na kata ya Mbogi.
Majira yako sasa, naomba
Hizi kata walileta, nimeona document kabla ambalo wameleta hapa. Kabla ile madiwani hawajakutana kama kata tano na kusema kwamba wanataka mamlaka ya, yaani walidhie wenyewe. Kwa sababu wenye uwezo kusema kwamba wanataka kuungana wenzangu ni kata zile, madiwani kupitia vikao vyao kwenye kata zao walidhie kwamba mimi au sisi viongozi wa Lekicheri, sisi viongozi wa Sirari, sisi viongozi wa Pemba na Mbogi
Swali la papo kwa papo ni Mheshimiwa John Bosco Busiro, diwani.
pia na uzoefu.
tunakubali kwamba tuungane pamoja tuunde mamlaka ya mji wa Sirari. Hayo mapendekezo hawajaleta. Na nimeomba afisa uchaguzi amepewa document alionayo, wanakumbushia ahadi.
Haikishe shughuli zote zilizo kwenye kata, anawasiliana na mheshimiwa.
Sasa utaratibu uko hivi, nilichoelekeza ni kwamba tupate kwanza mamlaka, tupate kwanza kata mpya ambayo inaundwa Nyamongo, nafikiri kata ya Tigite wameita wenyewe. Tukishapata kata tatu kule, alafu na wale viongozi wa kata tano za kutoka tarafa ya Nchugu lazima wakae kwenye vikao vyao Wakiongozwa na madiwani waridhie kwamba sasa wanakubali kwenda kuunda mamlaka ya mji ya pamoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Baada ya hapo kilitokea yale maombi yalibidi yaje kwenye baraza hapa. Hakuna mchakato wa siri, unafanyika kwenye vikao kwenye baraza, kwenye vikao vya kamati ya fedha, itakuja kwenye baraza,
Na wasaidizi watakupisha.
Naomba nijibu swali la mjumbe.
obviously itaenda kwenye chama. Ikitoka kwenye chama tunapeleka maombi kwa mkuu wa wilaya, kikao kinaitwa BCC, kikao cha mashauriano cha wilaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Ukitoka hapo mchakato utaenda kwenye ngazi ya mkoa, kikao kinaitwa RCC, kikao cha mashauriano ya mkoa. Ikitoka hapo maombi yote hayo yataenda TAMISEMI.
Kupokea na kujibu maswali ya papo kwa papo.
Kutoka TAMISEMI sasa wataongoza kama ni kwenda kwenye kamati ya bunge, lakini mwisho ya siku hatimaye maombi yote hayo yatapelekwa kwa Mheshimiwa Rais kwenye mamlaka ya mwisho ya kusema naridhia kuongeza kitongoji, kuongeza kijiji, kuongeza kata, kugawa jimbo, kuunda wilaya mpya au mkoa.
Wakuu wa idara na madiwani wa halmashauri
Mamlaka yote ya nchi hii mwenye mamlaka ya mwisho ni Mheshimiwa Rais. Kwa nachoomba ni kwamba hayo maelekezo tumeshapewa kwa maandishi, yapelekwe Nyamongo, yapelekwe Sirari na madiwani wa kata wakae pamoja.
Ridhaa yako sasa,
Wakisharidhia mimi nitaunga mkono maombi, kwa sababu nimesema ni mambo ambayo ilikuwa ni ahadi ya kiuchaguzi tangu 2011 Sirari na 2020 pia mimi nikiwa mgombea na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa
naomba
ya halmashauri shughuli zake
alikuja akatoa hiyo ahadi na inaendelea kwenye mchakato huo.
Ambacho halmashauri kamati ya bunge ya kudumu
Swali la papo kwa papo ni Mheshimiwa John Bosco Mbusiro, diwani.
ya hesabu za serikali za mitaa laki, kwamba tulikwenda tarehe 14 na tuliweza kuwasilisha taarifa zile,
na uzoefu
Ahakikishe shughuli zote zilizoko kwenye kata.
lakini yapo maelekezo ambayo tulipewa
Anawasiliana na
ambayo ningependa tuweze kutoa hapa. Tulikuwa na Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maelekezo mengine ambayo tumepewa kama halmashauri, tuliagizwa kuhakikisha tunakamilisha miradi ifuatayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
watumishi
Mradi wa kwanza ni kukamilisha kituo cha afya Bumera.
Na wasaidizi watakupisha.
Wa pili kukamilisha mradi wa kituo cha afya Mtana.
Naomba nijibu swali la mjumbe.
Wa tatu kukamilisha mradi wa sekondari ya Bukira.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Wa nne kujenga uzio wa kituo cha afya Mriba.
Kupokea na kujibu maswali ya papo kwa papo.
Wa tano ni kukamilisha ujenzi wa sekondari ya Nyasalicho, na wa mwisho kukamilisha jengo la utawala.
wa idara na madiwani
Na muda huu tulipewa mpaka Desemba. Miradi hii yote iwe imeshakamilika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona nitoe taarifa hiyo ili baraza lijue kwamba pamoja na miradi mingine ambayo tunayo, tunahitaji pia tuongeze
Ridhaa yako sasa,
ya halmashauri
nguvu kubwa kwenye miradi hii ili kusudi iweze kutoa huduma. Nimeona niitoe hii, najua mwenyekiti ataongezea baadaye wakati atakapofikia muda wake, lakini ndio nikaona niitoe.
swali la papo kwa papo ni Mheshimiwa John Bosco Mbusiro, diwani.
Lakini kuna swala la gari lile la CSR ambalo nimeshapewa taarifa na mgodi kwamba tayari gari limeshafika.
na uzoefu
Kwa hiyo ilikuwa imebakia tu taratibu za kuja kulikabidhi, na walikuwa waje kulikabidhi, lakini wakati huo ukatokea wao wenyewe viongozi wa juu walikuwa hawapo.
ahakikishe shughuli zote zilizoko kwenye kata. Anawasiliana
Kwa watakapokamilisha watakuja kulikabidhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ambayo ni muhimu za haraka nimeona
Mheshimiwa Mwenyekiti.
watumishi
nizitoe ni hizi. Asante sana.
Na wataalamu wote waandishi wa habari,
na wasaidizi watakupisha.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Naomba nijibu swali la mjumbe.
nawashukuru sana kwa ajili ya hiki kikao tulichokuwa nacho cha baraza robo ya nne.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Tumeenda vizuri, tumejadili vizuri na tumemaliza salama.
Kupokea na kujibu maswali ya papo kwa papo.
Kwa hivyo nashukuru sana baraza zima wote kwa jumla. Pia
Wakuu wa idara na
Mkurugenzi, kuna maagizo ambayo uliwaambia waheshimiwa madiwani tuliyopewa tulipokwenda kwenye kikao cha laki.
Sisi madiwani wa
Kuna kituo cha afya Bumera, Rutana pamoja na Bukira Sekondari,
Ridhaa yako sasa, naomba
jengo la utawala, Nyasaricho Sekondari,
mia
kwamba kufikia mwezi wa 12 viwe vimekamilika. Kwa hivyo mkurugenzi, na umetamka mbele ya waheshimiwa madiwani, wanasikia wote kwamba hizo shughuli zifanyike haraka
la swali la papo kwa papo ni Mheshimiwa John Bosco Mbusiro, diwani.
pia na uzoefu
na tuweze kukabidhi. Ningependa waheshimiwa mfuatilie sehemu husika hizo kuhakikisha mwezi wa 12 hatutaki tena hoja kukabidhi imekamilika.
Ahakikishe shughuli zote zilizo kwenye kata, anawasiliana na mheshimiwa.
Pia na kuna ukuta wa kuzunguka na kituo cha afya Mlimba, nilikuwa nimesahau na hilo. Alafu waheshimiwa, juzi kuna maagizo mengine tulipata ambayo tumetoa hela kwa ajili ya kujenga bwalo la chakula kule Manga Sekondari pamoja na kuchimba kisima, na
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na wasaidizi watatupisha
tumetoa muda kwamba kufikia tarehe 30 mwezi wa 11 iwe limekamilika.
Naomba nijibu swali la mjumbe. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Na kuna madarasa mawili kule Nyareru milioni 50 tuliapa miezi miwili kufikia tarehe 30 mwezi wa 10 yawe yamekamilika.
Kupokea na kujibu maswali ya papo kwa papo.
Na kuna visima ambavyo kingine kiko Nyasaricho, tumepeleka Nyasaricho cha maji kule Nyanungu na kule Kuianja
wakuu wa idara na sisi madiwani wa
na Katonga, na vyenyewe kazi ianze mara moja, wanafunzi wetu kwenye mashule wapate maji salama. Kwa hivyo waheshimiwa madiwani, na hilo tunaomba mlisaidie, mfuatilie.
Ridhaa yako sasa, naomba
Mkurugenzi, wataalamu wako tunapoagiza wahakikishe hivyo vitu tumeviwekea muda vifanyike kwa muda.
mia halmashauri shughuli zake
Na pia kuna kwenye kata zetu miradi yote Kiporo ambayo ipo, waheshimiwa madiwani mtoe taarifa. Tunahitaji kufikia mwezi wa 12, hatutaki kusikia mradi wowote Kiporo ambao tulikuwa tunaendelea nao.
la swali la papo kwa papo ni Mheshimiwa John Bosco Mbusiro, diwani.
Toeni taarifa haraka, muwape wataalamu ushirikiano, kwa sababu hayo ni maagizo ambayo tumepewa.
pia na uzoefu
Hatutaki kuvuka mwezi wa 12 na miradi wote.
ahakikishe shughuli zote zilizo kwenye kata, anawasiliana na mheshimiwa.
Na mkurugenzi, kuna zile choo 10 za milioni 220 zilizotolewa ambazo zilikuwa TAKUKURU, na zenyewe tuliagiza kwamba zimo kwenye hii miradi, na zenyewe uhakikishe kwamba mkurugenzi zinatengewa hela na zenyewe
Mheshimiwa Mwenyekiti.
watumishi
zikamilike kwa wakati. Hatutaki kuvuka nazo mwezi wa 12. Zile choo ziko choo 10 na miradi yote,
na wasaidizi watatupisha.
Naomba nijibu swali la mjumbe.
waheshimiwa, naomba mtoe taarifa. Hatutaki kuwa tunasikia kila siku tunaenda tunakutana na hoja, sio vizuri.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tupeane ushirikiano kwa ajili ya miradi yote ndani ya wilaya iweze kukamilika, na miradi mpya ambayo sasa hivi tunaenda kuanza, ambayo imewekewa hela.
Kupokea na kujibu maswali ya papo kwa papo.
Hatutaki kusikia hela imeenda kuanzia sasa hivi.
wakuu wa idara na
Kuna kata zimepokea tayari pesa,
sisi madiwani wa
hizo hela zihakikishe zinafanya kazi kwa wakati, sio kwamba hela zinaingia mwezi wa 8, zimeanza kuingia wa 8, tena zinaenda kuanza kazi mwaka kesho. Hii hatutakubaliana nayo. Mkurugenzi, wataalamu waende wafuatilie hizo hela, wahimize wahusika wanaozisimamia zianze kazi mara moja.
Ridhaa yako sasa, naomba
mia halmashauri shughuli zake
Mheshimiwa, ukifanya hivyo na sisi tukishirikiana kufuatilia, kwa maana sisi ndio wafuatiliaji wakuu, tukawa tunasemea miradi yetu ambayo imesimama, itakuwa jambo jema sana.
la swali la papo kwa papo ni Mheshimiwa John Bosco Mbusiro, diwani.
Shirikiane kwa hilo, na ukiwa na shida toeni taarifa. Hata mimi mkiona mnatoa taarifa haifanyi kazi, nipigieni simu, nitafuatilia kwa karibu kama tunavyofuatilia sehemu zingine kazi ikafanyike.
Hakikisha shughuli zote zilizo kwenye kata, anawasiliana na mheshimiwa.
Sasa hivi miradi tulionayo ndani ya wilaya Tarime ni mingi mno, kila kona kuna miradi. Kwa hivyo leo hii nikisikia Mheshimiwa Baltazar bwalo la Bokenye liko pale tena inavuka tarehe 30 mwezi wa 11 Manga Sekondari, kwa
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Watumishi
kweli na waheshimiwa madiwani wamelizia hizo hela ziende pale, haitakuwa vizuri.
Na wasaidizi watakupisha,
Fuatilieni kwa karibu sana, kazi ianze mapema.
Naomba nijibu swali la mjumbe.
Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru
Mheshimiwa Mwenyekiti,
kwa kuwa nasi hapa kwenye kikao hiki na pia kwa kufuatilia sana vikao vyote vya chama na mawaziri juzi walikuwa hapa, naibu waziri Kabwili pia ulikuwa nao mpaka pale Nyarero na bado uko ndani ya
Kupokea na kujibu maswali ya papo kwa papo.
mkuu wa idara
wilaya sasa hivi tumetoka bungeni. Tushirikiane na utakapoona sehemu inakwama, jaribu kujulishana ili tuweze kutatua kero za ndani ya wilaya yetu, ili wananchi wapate miradi ya kutosha na iende, na kunapokuwa na changamoto tupate taarifa, kwa sababu nakuta unazunguka wilaya nzima,
diwani mwakilishi
Ridhaa yako sasa,
unapotoka bungeni kwenye vikao vyetu unakuta upo.
naomba
Ukikutana na changamoto tupe taarifa. Hata mimi mwenyekiti wa halmashauri tutashirikiana na diwani wa kata hiyo tuone namna ya kutatua ili wilaya yetu iweze kusonga mbele.
ya shughuli zake
Ndugu zangu, kuna gari ambayo tulinunua kwa ajili kutokana na CSR imesha kuja, bodi wametutaarifu,
maswali la papo kwa papo ni Mheshimiwa John Bosco Busiro, diwani.
na uzoefu
tunasubiri waje kutukabidhi. Na leo ilikuwa tukabidhi madawati, lakini kulingana na utaratibu ulikuja andaliwa vizuri, mkurugenzi akawa ameomba kwenye baraza tarehe 18 ya kufunga mwaka tutakabidhi madawati, watatukabidhi madawati ili tuweze kuyasambaza na kuyasemea yaende kwenye kata zetu ambayo kuna upungufu wa madawati.
hakikisha shughuli zote zilizo kwenye kata, anawasiliana na mheshimiwa.
Pamoja na hiyo gari, mheshimiwa na mkurugenzi, ingewezekana kulingana na viwango vya magari,
Mheshimiwa Mwenyekiti.
watumishi
kama leo tumesumbuka magari yote yakawa yameenda kwenye mtihani jana, hiyo gari iweze kuletwa haraka, uwasiliane na uongozi wa mgodi
na wasaidizi watakupisha.
Naomba nijibu swali la mjumbe.
iletwe haraka, zikiwezekana wiki ijayo ikabidhiwe, ianze kazi kwenye miradi ya CSR ambayo tulitengewa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Miradi ya CSR ni mingi sana. Hatutaki kusikia watumishi wanakosa usafiri au waheshimiwa usafiri, na gari tumepata la CSR na tukaongeza mengine ya kwetu.
Kupokea na kujibu maswali ya papo kwa papo.
Kwa hivyo na lenyewe ushughulikie wiki ijayo, tuhakikishe hiyo gari tunakabidhiwa na waheshimiwa waione ianze kazi.
mkuu wa idara kamiti.
Kwa hivyo nashukuru sana waheshimiwa.
Kwanza sheria inatutaka au taratibu zinatutaka kwamba tuwe na kuanzishwa kwa mamlaka ya mji mdogo kuwepo na kata tatu, lakini mwongozo huo huo umetukubalia sisi kwa maana ya Nyamongo kuanzisha kata ya tatu. Na kwa sababu mwongozo umetukubalia kuanzisha kata nyingine ya tatu, hakuna sababu yoyote ya kuzuia mpango wa kuanzisha mji mdogo kuendelea, hata kama kata hiyo haijaanzishwa, kwa sababu sisi kama halmashauri tumesharidhia hiyo kata ya tatu kuanzishwa.